Familia zetu,
In raising our families,
katika nyanja mbalimbali za maisha yetu.
in every disciplines of our life.
Na naomba nikuombe asubuhi ya leo,
Let me ask you this morning,
sadiki maneno yanayotoka katika madhabahu kupitia vinywa vya watumishi wa Mungu,
trust the word that comes from altar through the mouth of the, so that you may succeed like Mariam,
ili ufanikiwe kama Mariamu, lakini pia ili usiwe bubu kama Zekaria.
so that you may not be dumb like Zechariah.
Maana Mungu anaposema neno atalifanikisha hakika,
When our Father Lord speaks the word, he surely will fulfill it.
zaidi sana kwa yule anayeamini.
More to whom who that believe.
Kwa jina la Yesu aliye hai.
In the name of the living Jesus.
Asubuhi ya leo nimekuja na ujumbe huu
This morning I've come with this message
kwamba sisi ni chumvi ya dunia.
that we are the salt of the world.
Sisi ni chumvi ya dunia.
We are the salt of the world.
Na Roho wa neema aliponipa ujumbe huu,
And the Spirit of grace, when gave me this message,
nilijisikia kama sitoshi, sistahili.
I felt I'm not worthy, I'm not enough.
Nilimwomba Mungu anisamehe.
I asked the Lord God to forgive me.
Maana yamkini hapo maeneo fulani fulani sijaweza kuwa kama chumvi.
Probably there are areas in my life I have not been like a salt.
Nilitubu mbele za Mungu kabla sijafikisha ujumbe huu mbele zako.
I repented before God before I brought this message to you.
Kwa hiyo tunapotafakari ujumbe huu, tunatafakari pamoja.
So as we meditate this message, we do it together.
Kwenye kitabu cha Mathayo sura ya 5
The book of Matthew chapter 5,
mstari wa 13 hadi 16.
from verse 13 up to 16.
Biblia inasema, nitasoma yote alafu utasoma tafsiri wangu. Ninyi ni chumvi ya dunia. Lakini chumvi ikiwa imeharibika itatiwa nini hata ikolee? Haifai tena kabisa, ila kutupwa nje na kukanyagwa na watu. Ninyi ni nuru ya ulimwengu. Mji hauwezi kusitirika ikiwa juu ya mlima, wala watu hawawashi taa na kuiweka chini ya pishi, bali juu ya kiango, nayo yawaangaza wote waliomo nyumbani. Vivyo hivyo nuru yenu na iangaze mbele ya watu, wapate kuyaona matendo yenu mema, wamtukuze Baba yenu aliye mbinguni.
Amen. I read Matthew, I read from New King James Version, Matthew 5:13. You are the salt of the earth. But if the salt loses its flavor, how shall it be seasoned? It is then good for nothing but to be thrown out and trampled underfoot by men. You are the light of the world. A city that is set on hill cannot be hidden. Nor do they light a lamp and put it on a basket, but on a lampstand. It gives light to all who are in the house. Let your light so shine before men that they may see your good works and glorify your Father in heaven.
Praise the living God.
Bwana asifiwe.
I just want to take you a little bit to the classroom.
Nataka niwachukue kidogo turudi darasani.
Form 2 chemistry.
Kemia ile ya form 2 niwarudishe darasani.
I hope you know the chemical combinations of elements in Form 2, if you remember.
Na kumbuka zile element kule form 2 kama utakuwa unazikumbuka.
And this morning I'm going to talk about table salt.
Na asubuhi ya leo nitaongelea ile chumvi ya nyumbani tunayotumia chumvi.
Chumvi is made up of sodium and chloride.
Ile chumvi imeunganishwa na vitu viwili, sodium na chloride.
Sodium plus chloride, you get it sodium chloride.
Ukijumlisha sodium na chloride unapata sodium chloride ambayo ndio chumvi.
40% of sodium and 60% of chloride, you get what we call chumvi.
Ukichukua asilimia 40 ya sodium na asilimia 60 ya hiyo chloride tunapata chumvi.
In other words, in a chemistry language, when you take sodium cation and the chloride anion, you get what we call sodium chloride.
Ukichukua hiyo cation, kwa Kiswahili sijaijua vizuri, na hiyo anion ya chloride unapata hiyo chumvi.
So that is the combination. When two elements combined together, we get what we call the compound.
Hizo elementi mbili zikiunganika ndio tunapata kitu kizima hicho ambacho sasa ndio chumvi.
It is from two chemistry.
Hiyo ni chemistry ya form 2.
Actually, Chumvi ni muhimu sana kwenye miili yetu.
Kimsingi Salt is more important in our bodies.
I was perusing somewhere that 0.4% of our body weight
Kwa napitia pitia sehemu. Uzito, asilimia 0.4 ya uzito wetu
is all about salt.
ni chumvi.
So if you have 100 kilogram,
Kwa hiyo kama una kilo 100, una uzito wa kilo 100,
4 kilogram ni chumvi.
kwa hiyo kilo 4 nzima ni chumvi ndani ya mwili wako.
Kwa wakati mwingine tunapaswa kutumia chumvi.
So there are times we need to use salt. Na naomba niwasihi kanisa. Let me urge you, church.
Zipo injili nyingi sana kwa habari ya afya na vyakula nyakati hizi,
There are a lot of gospel concerning health and food nowadays.
kiasi kwamba tunaogopa kula kila kitu.
To the point that we are afraid eating everything.
Ukila machalari unaogopa
If you eat machalari, you feel afraid.
kwamba inawezekana kiwango cha wanga kitazidi.
Probably the carb is too much.
Ukila nyama choma shida,
If you eat the grilled meat, it's problem.
unaogopa kiwango cha cholesterol itapanda kwenye damu.
You are afraid that the quantity of cholesterol will increase.
Lakini ni wasihi tu asubuhi ya leo, chumvi ni muhimu katika miili yetu.
Let me tell you, the salt is very important in our bodies.
Kinachohitajika tuchukue tu kiwango kinachostahili.
What is required is the right amount of salt.
Na Mungu alivyo mwema, alitupa neema ya kuonja chumvi kwenye ndimi zetu.
The way God is good, He gave us the opportunity to test.
Kwa hiyo kabla hujala chumvi, you test it.
Before you eat or you consume salt, una test, unajaribisha kidogo.
We have what you call salt buds.
Una zile vitu vya kujaribishia, vya test.
Kwa hiyo hatufukii tu chumvi, tunaonja kabla hatujatumia.
You have the taste buds, so you don't just consume it.
Kwa maana hiyo ni muhimu kutumia chumvi,
So it's very important to use salt.
lakini usimumunye kama sukari.
But don't take it too much like sugar.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Chumvi na kazi nyingi mwilini.
In our body, salt has a lot of works.
Lakini nitaje tu faida chache za chumvi, alafu tutaendelea na somo letu.
Let me mention few benefits of salt.
Chumvi husaidia kazi ya nerves na misuli.
Salt helps the nerves to function and the muscles to function well.
Sodium.
Your sodium.
Mtu aliyeharisha kwa muda mrefu,
If you have the diarrhea for a long time, it means you are losing salt.
maana anapoteza chumvi nyingi. Misuli na tabia kuhamahama au misuli na kaza,
So the muscles are moving or they are strengthened.
maana yake amepoteza chumvi.
It means you have lost salt.
Lakini pia chumvi husaidia kusafirisha what we call impulses, zile kusafirisha taarifa mwilini.
Salt also is used to help to transfer the information in your body.
Kwa unapoumia, chumvi sodium ion ina play part kwenye kusafirisha taarifa ya maumivu kwenye maeneo husika.
So when you get injured, it's the sodium which transfer the information that you are injured.
Zipo chumvi na kazi nyingi
So salt has a lot of functions
katika mwili, lakini niishie kwa kusema hayo.
in the body, but let me end it here.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Lakini nije kwenye kazi za chumvi sasa, kama tunavyofahamu.
Let me talk about the function of the work of salt the way we know it.
Chumvi ina kazi ya kutia ladha chakula.
The salt is it is seasoning the food to taste good.
It is season our food.
Inaleta hiyo ladha ya chakula.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Hallelujah.
Hallelujah.
Na Yesu akasema na wanafunzi wake,
And Jesus told his disciples,
akamwambia, ninyi ni chumvi ya dunia.
he said, you are the salt of the earth.
Ninyi ni chumvi ya dunia.
He said, you are the salt of the earth.
Na naomba niwaulize ndugu zangu wapishi,
Let me ask the cookers,
sio lazima wewe wanawake,
not necessarily to be women,
wanaume na sisi tunajua kupika.
even we men, we know how to cook.
Unapoweka chakula kwenye, unapoweka chumvi kwenye wali,
When you apply salt in the rice,
kipimo unachotumia kuweka unachotumia kwa wali ndicho hicho unachotumia kwa chumvi.
is it the same that the quantity you use for salt, I mean for the salt, the amount of salt, is the same amount of the rice?
Kama unatumia robo kilo ya wali wa mchele, utatumia robo kilo ya chumvi.
Is it if you are cooking a quarter of rice, are you going to use a quarter of salt as well? Is it so?
Inakuwa hivyo.
Is it so?
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Kanisa, mbona mnaniangalia hivyo? Tupo pamoja?
Are we together?
Hebu mnipungie kama mnanielewa.
If you understand me, raise.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
I wish that you can be with me.
Natamani tuwe pamoja.
Hallelujah.
Hallelujah.
Bwana si alishatuponya asubuhi ya leo?
God has already healed us.
Sasa hiyo sura yako ngumu ya nini saa hizi?
So why you are hardening your face?
Wakati bado ni asubuhi.
It's still morning.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Facial expression also is the sign of communication.
Tunapotazamana hivi ni namna ya mawasiliano pia.
Ukiwa na sura ngumu unamtisha mhubiri.
So if you are hardening your face, you are threatening the preacher.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Kwa kinachotakiwa kwenye chakula ni chumvi kidogo
So what is required in the food is just a small quantity of salt.
kwa chakula kingi.
For the bigger quantity of food, but small quantity of salt.
Haleluya. Kwa kinachotakiwa ni chumvi kidogo tu
Hallelujah. It's just a little bit of salt
ili chakula kipate ladha ya chumvi.
so that the food should have the taste.
Wana wa Mungu, inakaaje ukila chakula kisicho na chumvi?
How do you feel when you eat food without salt?
Ikoje?
How is it?
Haina ladha.
No taste.
Ni maombi yangu Mungu anisaidie niendelee kutumia chumvi.
It's my prayer that God help me so that I continue using salt.
Maana chakula chenye chumvi kina ladha.
So the food with salt is very tasteful.
Umeletewa nyama choma isiyo na chumvi,
The grilled meat without salt,
it is no longer nyama choma,
sio nyama choma tena.
ni kama tango tu,
It's like a melon.
lakini ikiwa na chumvi na mvuto wake.
It's like a cucumber. But with seasoned salt, it's tasteful.
Kwenye kitabu cha Ayubu sura ya 6 mstari wa 6,
The book of Job, chapter 6, verse 6.
je, kitu kisicho na ladha chaweza kulika bila chumvi?
Without salt, can you eat something without taste?
Ayubu 6 mstari wa 6.
Job 6, verse 6.
Je, kitu kisicho na ladha chaweza kulika bila chumvi?
A things without taste can be eaten without salt.
Hiyo ni Biblia inasema.
That the Bible says.
Kwa Mungu wetu alijua kwamba kiungo chumvi kina nafasi kwenye chakula.
So our God knew that when you put salt, I mean, salt has a portion in the food.
Kwenye kitabu cha Mambo ya Walawi,
The book of the Levites.
nitasoma kwa Kiswahili kwa haraka haraka. Tena kila toleo la sadaka yako ya unga utalitia chumvi, wala usiache sadaka yako ya unga kupungukiwa na chumvi ya agano la Mungu wako. Utatoa chumvi pamoja na matoleo yako yote. Kwenye kitabu cha Isaya 30 mstari wa 24, mafahali na punda wenu wa kulimia watapata malisho yaliyochambuliwa vizuri na kutiwa chumvi. Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Kwa maandiko haya matatu yanaweka bayana kwamba chumvi na matumizi katika miili yetu na kwa wanyama.
So these few scriptures justify that we need salt in our life and in our food.
Yesu akawaambia wanafunzi wake,
And Jesus told his disciples that you are the salt of this world.
ninyi ni chumvi ya dunia. Kwa hiyo dunia itapata ladha ikiwa na chumvi.
So the world will be good taste when there is salt.
Kwa tafsiri rahisi,
For the simple interpretation,
dunia haina ladha.
there is no taste in this world.
Lakini mitume na wanafunzi wa Yesu
But the apostles and disciples of Jesus,
wanaweza wakasababisha dunia ikawa na chumvi,
they can make the world to have salt
kwa maana ya ladha,
so that it has taste, so that people can stay in this world.
ili dunia ikalike, ili dunia ifae kuishi.
So this world to be durable.
Ladha inatakiwa.
So we need a test.
Ladha ni nani sasa?
Who is the test?
Ni kanisa la Mungu.
It is the church of God.
Kwa dunia inatiwa ladha na kanisa.
So this world is as a test because of the church.
Kwenye kitabu cha Wakolosai sura ile ya 4
The book of Colossians chapter 4,
mstari wa 6,
verse 6.
Maandiko yanasema maneno yenu yawe na neema siku zote,
The Bible says, let your speech always be with grace, seasoned every day.
yakikolezwa chumvi,
Seasoned with salt,
ili mpate kujua jinsi iwapasavyo kumjibu kila mtu.
so that you may know how to ought to answer each one.
Wakolosai sura ya 4 mstari wa 6.
Colossians chapter 4, verse 6.
Biblia inazungumzia kwa habari ya maneno yetu
The Bible talks about our words
yawe na neema siku zote,
that should be as grace,
yakikolezwa chumvi.
seasoned with salt.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Maandiko yanamaanisha kwamba tuweke chumvi ya mezani kwenye maneno yetu?
Does this scripture say we put our table salt in our words?
Hapana.
No, no, no.
Maandiko yanasema hivi, maneno yetu yanapaswa yawe na mvuto.
The scripture says, let your speech always be attractful
Siku zipi?
when
Ukiwa kanisani,
you are only at the church, only at the office, when you are at home.
ukiwa ofisini, ukiwa nyumbani, maneno yenu yawe na neema siku zote,
Let your word be with grace always, seasoned with salt,
yakikolezwa chumvi, ili mpate kujua jinsi iwapasavyo
so that you may know how to respond to each one.
kumjibu kila mtu. Kanisa la Mungu, tunatumia muda mrefu sana duniani kuongea.
Church of God, we spend a lot of time here in this world to speak.
Na maandiko yanasema kwenye kitabu cha Yakobo,
The book says in the book of James,
yeye asiyejikwaa katika kunena,
if you are not stumbled in speech,
huyo ni mkamilifu.
that you are right.
Kwa kabla neno halijatoka kinywani mwako,
So before the word is out from your mouth, ask yourself, this word, is it at grace?
jiulize, hili neno lina neema? Mungu atusaidie.
May God help us.
Niliwahi kufanya kazi na kiongozi mmoja
I worked with one of the leaders
anayetapika maneno,
who speak a lot of words.
ambaye hachelewi kukutukana.
Just vomit bad words.
Siku moja nikawa na kiongozi mwingine,
The other time I was with another leader, he said,
akaniambia, Mollel, maneno yanachubua moyo.
the word has scratches the heart.
Unajua maneno yanachubua moyo.
You know the word scratching the heart?
Yale maneno ya yule kiongozi nilichukulia kwa uzito.
That word from that leader, I took it heavily,
Kumbe maneno yanaweza kuchubua moyo wa mwanadamu.
knowing that the word can scratch the heart of the man.
Na vita vingi duniani ni vita vya maneno.
And most of the world, this world, are the words of words.
Kabla havijakuwepo vita halisi, lazima maneno yawepo.
Before the real world happened, there is word before.
Vita katika ndoa ni vita vya maneno.
The fighting in the marriage, it starts with words.
Mwanaume au mwanamke anayezingatia anasemaje
Man or woman who think before he speak, in his or her marriage, he is perfect or she is perfect.
katika ndoa yake, huyo ni mkamilifu. Naomba niwaombe kanisa asubuhi ya leo, maneno yetu kama kanisa yawe na neema,
Let us, the church this morning, let our words, our the church, have the grace.
yakolezwe munyu, ili mpate kujua jinsi wapasavyo
Be seasoned with salt, so that we may know how to answer each one, wherever you are going to be.
kumjibu kila mtu popote utakapokuwepo. Watu waweze kutofautisha born again na non believer.
People should be able to differentiate between born again and not born again.
Ijulikane hivyo kwamba huyu ameokoka.
Let it known that this is saved person.
Tena wengine wanauliza, hivi wewe ni mchungaji?
Other people, they could ask, are you the pastor?
Wakifikiri wachungaji tu ndio huwa wanaokoka.
Thinking only pastor are saved.
Si kweli.
It's not.
Maneno yetu kama kanisa yakolee munyu, na ili kanisa lituelewe, wajifunze namna tunavyoongea.
Let our words as a church be seasoned with the salt. And the church may understand us, so they will learn the way we speak.
Na naomba niwaambie kanisa, maneno yana nguvu.
Let me tell you, church, the words are powerful.
Pale tunapo affect dunia kwa maneno yetu,
When we can affect this world through our words.
dunia itakuwa na ladha.
And this world will be with a test.
Haleluya!
Hallelujah.
Hayo ni kwa habari ya maneno.
This was concerning the words or speeches.
Lakini Paulo akasema na Timotheo,
But Paul spoke to Timothy.
mtu awaye yote asiudharau ujana wako, bali uwe kielelezo kwa waaminio katika usemi na mwenendo na katika upendo na imani na usafi. Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Mtu awaye yote
Let no one despise Your youthhood,
asiudharau ujana wako. bali uwe kielelezo
but be an example
kwao waaminio katika usemi, ili ujenge CV ya kutodharauliwa.
to those believers in your speech, so that you create a CV of not to be looked down.
Jifunze jinsi ya kunena.
Learn how to speak.
Maneno yako yakolezwe munyu,
Let your speech be seasoned by salt.
na iwepo tofauti ya watu waliookoka na wasiookoka.
And there be the difference between the saved one and unsaved one.
Dunia imejaa maneno mengi ya kipuuzi.
The world is full of bad words.
Matusi ndio viunganishi duniani.
Those are the connecting words.
Lakini sivyo tulivyo kama kanisa.
But we are not like church.
Tunene kama waliookoka.
Let us speak as a saved people.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Maandiko yanasema ninyi ni chumvi ya dunia.
The scripture says that you are the salt of the world.
Si chumvi tu ya kanisa.
It's not only salt for the church.
Maana kuna watu akishafika kanisani,
There are people, when they are here in the church,
kuna kitu kinachoitwa metamorphosis kwenye biology.
there is a metamorphosis. You change.
Anajicamouflage.
Unabadilika.
Anasema sasa naingia kanisani.
You say, now I'm entering into the church building.
Anaanza kutwini namna ya kuongea.
You adjust your speech.
Bwana asifiwe mtumishi wa Mungu.
Praise the Lord, servant of God,
Kwa sababu yupo mtaa wa kanisani.
because you are in the street, church street.
Chumvi yako tunaitaka duniani.
We want your salt there in the world.
Kwenye kijiwe chako,
Where the way you in streets, at your office,
kwenye ofisi yako, huko saluni unakosuka.
where in saloon.
Mungu atusaidie.
May God help us.
Hiyo chumvi tunaitaka huko.
We need that salt there.
Ninyi ni chumvi ya dunia.
You are the salt of the world.
Naomba niwaambie kanisa, kwa nini tuna wakati mwingine tunakanyagwa?
Let me tell you why sometimes we are trampled.
Maandiko yanasema hivi, chumvi ikipoteza ladha yake
The scripture says, when the salt lost its taste,
haifai tena kabisa,
it's not worthy,
ila kutupwa nje na kukanyagwa
but will be thrown away and trampled upon, and trampled by people.
na kukanyagwa na watu. This is what I'm praying for in this morning.
Hiki ndicho ambacho nakuombea asubuhi ya leo.
Kuwepo na mpaka kati ya maneno ya watoto wa Mungu na maneno ya dunia.
There should be a distinction between the speech of the people of God and those the children of the darkness.
Kama unanielewa sema amina.
Say amen.
Sema amina.
Amen.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Mtu awaye yote asiudharau ujana wako,
Let no one despise your youth,
bali uwe kielelezo kwa waaminio katika usemi.
but be an example to believers in the word, in the words, in the words, in the speech.
Katika usemi. Katika usemi. Katika usemi.
Let's say.
Kama unanielewa sema katika usemi.
Say in your speech.
Haleluya.
Hallelujah.
Sema maneno yangu na yakolee munyu.
Say, let my word be seasoned by salt.
Maneno yangu na yawe na neema,
Let my word be with grace,
ili nipate kumjibu kila mtu
in order to respond to each and every one the way it's ought.
kama impasavyo. Bwana asifiwe.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the Lord.
Mungu apewe sifa. Kwa njia mojawapo ya kuipa ladha dunia,
Praise God. So one of the ways to have to bring a test in this world,
tuanze kwenye eneo la maneno yetu,
let us start from how we speak.
na tusisingizie huduma ya uinjilisti.
Don't excuse the ministry of evangelism.
Unamharas mke wako au watu wasema, unajua mimi nina huduma ya kiinjilisti,
You harass your spouse, you say, I am evangelist.
eti kana kwamba wainjilisti siku zote ni wakali.
And you are always bitter because you are evangelist.
Hapana, hata wainjilisti wanapaswa injili yao irushwe kwa mbawa za upendo
No, no, no. Even the evangelists, they have to do their work through love.
na maneno yao yawe na neema,
And their words should have be grace.
ili kila anayesikia isimsukume mbali na Mungu, bali mvute karibu na Mungu.
So that whoever hears, not be pushed away from God, but attract toward God.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Siku moja alikuwa anamsikiliza mke wangu
The other time I was listening to my wife, when he was served in early days,
alipokoka mwanzoni mwanzoni. Sasa akatamani na dada yake aokoke.
she wished her sister also to be served.
Kwa akawa anatafuta yale maneno ya hukumu hukumu yanayetisha tisha.
So he was looking for the word which condemned, threatening.
Akawa anazibombadi kwake, anazisema anazisema.
And he was Throwing those words.
Sasa yule dada akakereka, akajisikia vibaya.
So that sister was very irritated and felt bad.
Lakini baadaye Roho Mtakatifu akamwambia, the way you are talking to your sister is wrong.
Later on, the Holy Spirit told her, namna unavyoongea na dadako sio sawa.
Change the style of presenting that kind of message.
Badilisha namna ya kuwasilisha huo ujumbe.
I'll teach you on how to handle her.
Nitakufundisha namna ya kumhandle.
Alipomsikiliza Roho Mtakatifu, yule dada alikuja kuokoka.
When she listened to the Holy Spirit, that sister came to be born again.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Kwa yupo atufundishaye kunena vyema,
So there is a one who teaches us how to speak well.
naye ni Roho Mtakatifu.
And that is the Holy Spirit.
Na naomba mjifunze kumtumia Roho Mtakatifu.
Let us learn how to use the Holy Spirit.
Umeuliza swali usilolielewa,
You have asked question which you have no answer.
si dhambi kumuuliza Roho Mtakatifu, namna gani naweza nikajibu jambo hili.
It's not a sin to ask the Holy Spirit that how can I respond to this question?
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Kwenye kitabu kile cha Mathayo, vivyo hivyo nuru yenu na iangaze mbele ya watu,
In the book of Matthew, in the same way, let your light shine on the people
wapate kuyaona matendo yenu mema,
so that they can see your good deeds
wamtukuze Baba yenu aliye mbinguni.
and glorify your heavenly Father.
Nikiunganisha na kitabu cha Timotheo, mtu awaye yote asiudharau ujana wako,
If I connect with the book of Timothy, no one should despise your youth,
bali uwe kielelezo katika mwenendo.
but be an example in conduct.
Conduct.
In conduct.
Uwe na kielelezo katika mwenendo.
Be an example in conduct.
Kanisa tutaiaffect dunia
We are going to affect this world
pale mienendo yetu itakapokuwa na mvuto.
when our conduct are attractive.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Haleluya.
Hallelujah.
Naomba unipungie.
Can you wave, please?
Haleluya.
Hallelujah.
Mienendo yetu ikiwa na mvuto,
When our conducts are attractive,
we don't even need to struggle to preach.
hatutaki kupambana sana kuhubiri.
Mtu mmoja akasema hivi, Christian abstain from sinful lust for two reasons.
One person said, anasema Wakristo wanajitenga na mambo ya dhambi kwa mambo mawili.
For their own spiritual well-being
Ili kujilinda kiroho chao
and for an effective testimony before non-Christian.
na kuwa na ushuhuda mzuri kwa watu wasiomjua Yesu.
Kwa nini tunapaswa kuishi maisha na mienendo mizuri?
Why we are supposed to live our good conduct?
Kwa sababu mbili tu.
Because of two reasons.
Moja ni kwa afya yetu ya kiroho.
Because of our spiritual health,
Maisha yetu ya kiroho yakiwa mazuri,
our spiritual life, when it's good,
tutastawi kiroho,
we will flourish spiritually.
na Mungu ana kila sababu ya kutubariki.
And God has all the reason to bless us.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Lakini pia kwa watu wasioamini watajifunza kutoka kwetu.
But also, for those non-believers, they will learn from us.
Haleluya.
Hallelujah.
Leo kana kwamba nahubiri injili ya nje,
It's like I'm preaching the outside gospel.
lakini haya mafundisho ni mafundisho ya ndugu.
But these are the teachings of the brethren.
Tunaponoana huku ndani kwa ndani, tutapata kazi rahisi kuhubiri huko mtaani.
When we are sharpening each other inside, it's easier for us to preach outside.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Niseme hivi, ni rahisi sana kuhubiri kwa matendo kuliko maneno.
Let me say this. It's easier to preach by action more than words.
Action is so powerful than words.
Matendo yako yanaongea zaidi kuliko maneno.
And for sure, people prefer, like to imitate
Na kwa uhakika watu wanapenda kuiga
instead of just receiving mere words.
kuliko kusikiliza tu maneno matupu.
Kwa tunapokuwa na matendo mema,
When we have good deeds,
watu wana tabia ya kutuiga.
people, they will copy or learn from us.
Kanisa, Bwana asifiwe.
Praise the Lord, church.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwa ni maombi yetu, maombi yangu asubuhi ya leo,
It's my prayer this morning
tufanyike chumvi ya dunia.
that we are made salt of this world.
Na kazi kubwa ya chumvi
And the main work of salt
ni kuipa ladha chakula.
is to bring taste to the food.
Put a best flavor to people.
Kuleta sasa uweke hamu au kitu kizuri kwa watu.
Make people feel better.
Fanya watu wajisikie vizuri.
Watu waseme, yani huyu akiwa ofisini we feel good.
That people will say, oh, if this one is in the office, we all feel good.
Nilikuwa namsikiliza muumini mwenzangu siku moja.
I was listening to one of my fellow preachers the other day.
Anafanya kazi hospitalini.
He's working at hospital there.
Sasa kwa sababu ana ile huruma ya Mungu,
Because now he has that compassion of God.
akaanzisha program ya kuwapa watu breakfast, wagonjwa.
So he started a program to feed the sick people the breakfast in the morning.
Breakfast ya asubuhi. Kwa ameenda zaidi ya wauguzi.
So he went far than nurses.
Serikali isipotoa portion ya breakfast, yeye anaingia mfukoni.
When the government does not offer the portion for breakfast, he just cost.
Kwa wagonjwa wakija kama hawamkuti,
So when the sick people, the patient come and they don't find,
lazima waulizie yule dada yuko wapi.
they'll ask, where is that sister?
Sio kwa sababu ya breakfast au uji.
It's not because of the breakfast of the porridge.
Breakfast imeambatishwa na maneno mema.
The breakfast is accompanied by good words.
Wana wa Mungu, tuwe na maneno mazuri.
Let us have a good words.
Siku moja kuna mtu mmoja alienda kupima afya ya tumbo.
The other day, one was going to be to test or to diagnose the stomach.
Akakutwa ana wale wadudu wa vidonda vya tumbo wanaitwaje sijui.
He was diagnosed with H. pylori.
Akatamani ajue kinachosababisha nini.
So she wanted to know what is the cause for the H.
Yule daktari akasema, wewe si umekula mavi tu.
pylori. So you have eaten the feces.
Just imagine. Just imagine daktari anakuambia umekula mavi.
Just imagine the doctor tell you that you've eaten the feces.
Mungu atusaidie.
May God help us.
Nikasema kuna shida somewhere.
But there is a problem somewhere.
Inawezekana kuna eneo saikolojia ya kuwahendo wagonjwa haipo tena kwenye sekta ya afya.
Probably the psychology to handle sick people is not there.
Au ipo lakini wazembe wachache wanaharibu.
Maybe it's there, but few people, they are destroying it.
Listen to me. Maneno mazuri inaongeza afya ya mtu.
Good words increase the health of person.
Hata kama ni wakufa kesho utamwongezea miaka.
Even if he has to die tomorrow, he will increase work.
Just the way you handle somebody.
Namna unavyomhudumia mtu,
Unavyomhudumia ndio uhai wake.
that is his or her life.
Naomba ureflect maneno yako ukiwa kazini
Reflect your words while you are at workplace and your actions.
na matendo yako. Mungu atusaidie.
May God help you.
Matendo yetu yanahubiri kuliko injili za mdomoni.
Our actions, they preach more than the words will say.
Hujawahi kusikia mtu asema, na huyu naye ameokoka?
Say, is this born again as well?
Kwa sababu matendo yake ni contrary na maneno yake.
Because the action is different from the words.
Mungu atusaidie kanisa.
May God help church.
Tutaibadilisha dunia kwa ladha ya matendo yetu.
We will change this world through the test of our deeds.
Ijulikane tumeokoka.
It should be known that we are saved.
Usiseme hii ni asili yangu.
You don't say, this is my origin.
Mungu atusaidie.
May God help us.
Na kwa taarifa, kuna waumini nyakati hizi
That for your information, there are people here, they're dressing for church and they dress for outside.
wana nguo za kanisani na nguo za mtaani. Ukikutana naye mtaani anatamani usimjue,
When you meet them there, she or he don't want for you to meet him.
maana ukimweka yule changudoa mahali fulani Uhindini kule,
If you compare with those women who sell themselves,
na yeye they are almost the same.
na yeye ni kama anafanana tu.
Hilo sio kanisa.
That is not a church.
Manake tumevamiwa.
It means we are invaded.
Kwa tuwe vielelezo katika maeneo yote,
Let be example in all work of work, even in dressing.
mpaka kwenye eneo la mavazi. Mwambie jirani yako mpaka kwenye eneo la mavazi.
Tell your neighbor until even the dressing.
Haleluya!
Hallelujah.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Mavazi yetu yana impact.
Our dressing has an impact.
Na naomba niwaambie kwenye dressing code
Hebu niwaambie namna ya uvaaji,
inamtambulisha mtu.
it introduces someone.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Mimi nafanya kazi Wizara ya Elimu.
I work at the Ministry of Education.
Viongozi wetu wametuwekea list ya dressing code.
In our office, we are listed the dressing code.
Ukija Wizara ya Elimu umevaa mlegezo, tunakutimua.
If you come there with just your trouser is down,
Ukija umevaa samani, nasema ukija, wakija sio nyie, naomba mnisamee.
when they, I'm sorry, not you, them.
Wakija wamevaa kikahaba, tunawatimua.
When they come like a prostitute, we chase them away.
Niliwahi kusoma PhD chuo kimoja cha Wakatoliki.
I learned a PhD in one of the Catholic Church.
Na ndio maana tunapaswa kuiathiri dunia katika maeneo yote,
That's why we are supposed to change the world in all areas.
hata kwenye mlima wa elimu.
Even in the mountain of education.
Pale kuna askari mlangoni.
There's a soldier there, I mean,
Kila anayeingia chuo cha Kikatoliki Mwenge,
Anyone who come there to Mwenge University,
lazima aingie akiwa mtanashati.
you must be smart.
Ukiingia umevaa mlegezo, siku hiyo huna darasa.
If your trouser is just at the bottom, you have no class.
Ukiingia umevaa kimini, huna darasa.
If you have a short skirt, you cannot attend the classes.
Ukiingia upo kiajabu ajabu, una lile licheni linalotaka kuburuza chini, huna darasa.
If you are not properly dressed, you have no classes.
Bwana tusaidie.
May God help us.
Those are Catholic.
That's a Catholic church.
Na wana sifa njema duniani kwa mavazi.
And they have a good character in terms of dressing.
Sasa nahisi kwa sababu kanisa la sasa ni kanisa la mahuru,
Because I think because we have more freedom in the church nowadays.
we don't even the way we wear, hatujali namna tunavyovaa.
We don't care even how we dress ourselves.
Wana wa Mungu, mavazi yanatutambulisha.
I want to tell you the dresses introduce us.
Mwambie jirani yako kwa sauti ya chini, mavazi yanatutambulisha.
Dresses introduce us.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Na naomba niwaambie hivi, we don't even need to command our favor.
Let me tell you this. Sio lazima tulazimishe kupata kibali.
We don't even need to command our respect.
Sio lazima tulazimishe watu watuheshimu.
What is only needed is our behavior.
Kinachotakiwa tu ni tabia yetu.
Jinsi tunavyoenenda,
The way we conduct ourselves.
mienendo yetu.
Our conduct.
Mungu asifiwe.
Praise the Lord.
Hallelujah.
Hallelujah.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Kama unamwelewa mhubiri, mpigie Yesu makofi mengi.
If you understand the preacher, clap for the Lord.
Hallelujah.
Hallelujah.
Chumvi bila chakula hainogi,
The salt alone is not good.
na chakula bila chumvi haifai kitu.
And the food without salt is not good.
Kwa maneno mengine, ninyi ni chumvi ya dunia.
In other words, you are the salt of the world.
Kwa hiyo ili tuwe na ladha,
So that in order to have the taste,
lazima tuwepo duniani.
we must be here present in the world.
Haleluya.
Hallelujah.
Mnakumbuka wale watumishi kwenye kitabu cha Daniel
You remember those servants of God in the book of Daniel.
walipoonyesha msimamo wao,
When they show their stand, God was glorified.
Mungu alitukuzwa. Walijichanganya huko duniani, wakawa na msimamo wa Kipentekoste.
They were mixing themselves in the world. They had a stand of Pentecost.
Mungu akatukuzwa.
God was glorified.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Kwa chumvi itakuwa na kazi ikiwa duniani.
So the salt is functioning if it is here in the world.
Kwa nenda duniani, nikitaka habari zako nizipate duniani.
If I want your information, I will ask it from the world.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Kuna majirani waliwahi kumzungumzia mtu mmoja,
There are neighbors who are talking about somebody.
sema hawa watumishi walipohamia eneo hili,
He said, this servant, when they moved in this area, that we had a peace.
yani tumekuwa na amani. Mtoto wetu alikuwa na tabia kulia usiku,
Our baby used to cry at night.
lakini tangu alipohamia, chumvi imehamia mtaa ule, lile eneo likawa na ladha, likawa na ladha.
But since these people came here, the salt came in this street. In that area, there was a test. There was a test.
Yupo mtumishi mmoja aliwahi kuhamia wizara fulani, akasema uchawi kwenye wizara hii marufuku.
There are a servant of God went to the ministry. He said there will be no witchcraft in this ministry.
Watu walikuwa wanamwaga damu kwenye korido.
People are throwing blood in the corridor.
Akasema as long as mimi ni chumvi.
He said, as long as I'm a salt, let me tell you,
Na naomba niwaambie, kinachotakiwa ni chumvi kidogo tu.
what is needed is only small quantity.
Wizara yako inahitaji chumvi ya mtu mmoja tu.
Your ministry need only salt of one person.
Huo mtaa wako unahitaji mtu mmoja tu.
Your street need a salt of one person.
Hiyo familia yako.
Your family.
Maana chumvi kidogo huweka chumvi donge zima.
When you put small salt, change the whole food.
Akasema ni marufuku uchawi wizara hii.
He said, there will be no witchcraft in this ministry.
Na uchawi ukakoma kwa jina la Yesu.
And that witchcraft is stopped in the name of Jesus.
Na watu wakaishi vizuri.
And the people stayed peacefully.
Sisi ni chumvi ya dunia.
We are the salt of the world.
Haleluya.
Hallelujah.
Na tusimame katika nafasi zetu.
Let us stand in our position.
Yesu anatamani aone hilo.
That is what Jesus is looking for.
Na hatujachelewa.
And it's not too late.
Imebarikiwa na Matendo ya Mitume.
Wale watumishi walikuwa wakipita kwenye mitaa ya dunia.
In the book of Acts, those people were servants of God moving in the streets.
Maandiko yanasema vivuli vyao viliwaponya wagonjwa.
The scripture says their shadow healed sick people.
Kwa watu walijipanga, sio waguswe mikono, vivuli vya mitume iwaangukie.
So people lined up in order to be touched by the shadow of the apostles.
Hilo ni kanisa la Agano Jipya.
This is the church of the New Testament.
Mimi na wewe, Mungu atusaidie.
Myself and you, may God help us.
Na sio mitume tu, ni sisi sote kabisa.
Not only the apostles, all of us, church.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Hivi wale watu wana haja ya kujitambulisha?
Do you think they need to introduce themselves?
Iko hivi.
It's like this.
Chumvi ukishaweka kwenye chakula, you don't even need to propagate it.
When you put salt in the food, huhitaji hata kukichanganya.
Yenyewe inasambaa.
It propagates itself.
Kinachotakiwa tu ni kukoroga kidogo ili isambae kwenye msosi wote.
You stir a little bit so that to cover the whole food.
The same apply to born again.
Hivyo ndivyo hata kwa sisi tuliokoka.
Hatupaswi hata kusema, oh, I'm a born again.
Hatuhitaji hata kupiga kelele kama nimeokoka.
Just the way we speak and our conduct.
Ni vile tunavyoishi na maneno yetu tu.
Ndio chumvi hiyo.
That is the salt.
Na inahitajika kidogo tu.
And it's only small amount is needed.
Mungu asifiwe.
Praise God.
Hallelujah.
Hallelujah.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Kama unanielewa mpigie Yesu makofi mengi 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 mengi.
If you understand, you can clap.
Maandiko yanasema kwenye kitabu cha Isaya sura ya pili.
Isaiah chapter 2, the scripture.
I'll just read it quickly. Isaya sura ya pili mstari wa kwanza mpaka wa tatu. Na itakuwa katika siku za mwisho, mlima wa nyumba ya Bwana itawekwa imara juu ya mlima, nao utainuliwa juu ya vilima, na mataifa yote watauendea makundi makundi. Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Hallelujah.
Hallelujah.
Isaya ngapi nimesema, watumishi wa Mungu?
Isaiah 2.
Isaya ngapi hiyo?
Isaiah what?
Kuna mtu mmoja aliwahi kuzungumzia kwa habari ya milima saba.
There are someone taught here about the seven mountains.
Anasema kuna mlima wa dini,
There's a mountain of religion, mlima wa dini,
the mountain of religion, the mountain of families, the mountain of education,
mlima wa familia, mlima wa elimu,
government as the mountain,
serikali kama mlima,
media,
media, habari,
art and entertainment.
sanaa na burudani.
Na huyu mtu akasema hivi, kanisa likifanikiwa kukamata milima hii saba,
And this person said, when the church is able to capture these seven mountains,
mlima wa dini iliyo safi
the mountain of good religion is already salt of the world.
imefanyika chumvi ya dunia. Kanisa likifanikiwa kuwa na familia nzuri,
If the church happened to have a good family,
ndoa ambayo ni kielelezo,
a marriage which is an example,
sio ndoa ya vita kwenye mtaa.
not a marriage of fighting the streets.
Maana kumbuka kuna wapendwa fulani hivi
There are brethren,
wana sio kanisa hili samani nilikotoka,
not in this church, sorry, in the other church where I came from.
mke na mume wamepigana,
The wife and the husband, they're fighting,
mke akamng'ata mume wake mgongoni.
and he is just chewed from the back.
Kwa kilichomtimua ndani ya nyumba ni maumivu ya mume, ameng'atwa mgongoni.
So because of the pain, that husband ran away.
Hao ni wanajiita born again.
These are born again. Wameokoka hawa.
I hope for sure they are not.
Lakini kimsingi hawa hawajaokoka.
Wanajiita born again, but they are not born again.
They are calling themselves born again. Lakini hawa hawajaokoka kabisa.
Kwa tukiwa vizuri kwenye eneo la familia,
So if we are good in the family aspect,
familia ni reflection ya taifa
and the family is a reflection of the nation and the church,
na kanisa. Familia ikijiwekeza vizuri,
when the family is invested well, na kuahidi, they will rule.
I promise watatawala. Hujawahi kusikia familia ya watu fulani tu mpaka tunaonewa wivu?
If you heard the family of certain, they are dominating.
Mbona familia fulani mkurugenzi fulani, familia fulani katibu mkuu, familia fulani.
They are
Wao vipi? Wazazi wamewekeza kwenye eneo la familia.
directors, they are dominating. It's because the parents invested in the area of the family.
That is one of the mountain.
Huo ni moja kati ya milima.
Eneo la elimu.
Education area.
Somebody say that.
Kuna mtu alisema
Whoever control education can choose which truth give to the next generation.
yeyote anayecontrol anamiliki elimu. Anaweza yeye ndo akaamua ni kweli ipi iende kizazi kijacho.
Kwa elimu ndio inayotoa hatima ya kizazi kijacho.
So education is what brings the destiny of the next generation.
Libarikiwe kanisa la TAG
Blessed be to the Church of TAG.
ambalo limeamka kujenga shule kwa kipindi hii
It's an awakening now to build schools.
na lijenge mahospitali,
And let it build also the hospitals.
maana tukiwa imara kwenye eneo hilo,
And if you are strong in those areas,
na sisi tunaweza tukaweka walinzi getini,
and we can put the security in the gates,
wewe uliyevaa ovyo ovyo out of the gate.
that if you are not dressing well, out nje.
Lakini pia tukamixi mambo yetu huko huko.
We can mix well our things there.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Kwa hiyo eneo la elimu ni muhimu,
In the area of education is important.
na wenzetu walishaenda mbali.
And our fellow went very far.
Libarikiwe kanisa la ICC lenye mpango wa kuanzisha shule.
Blessed be Church of ICC.
Tumpigie Yesu makofi.
We plan to start a school.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Kilichowajengea watoto wangu msingi hata sasa,
What put the good foundation to my children,
nilioshawishika kuwasomesha Faraja,
I was convinced to send them to Faraja.
no matter what.
Bila kujali.
No matter what.
Bila kujali.
Tatizo kubwa la wazazi nyakati hizi,
The big problem of the parent nowadays,
wanaangalia zaidi elimu
they focus more on education
bila kuangalia maadili.
without looking on the character.
Maadili matter in somebody's life, people of God. Maadili yana nafasi kubwa kwa maisha ya watoto wetu.
The good character is a contribution to our children.
Hamjawahi kuwasikia madaktari wanaowatongoza wagonjwa?
Have you ever heard the doctors which are asking?
Hiyo hata usipotafsiri ni sahihi. Bwana tusaidie.
Praise the Lord.
Wapo.
There are.
Ana elimu kichwani, lakini maadili zero.
He is educated here, but he was not of good conduct.
Kwa maadili plus elimu inakuwa perfect.
The good character plus education, that is perfect.
Nakumbuka bosi wangu mmoja aliwasomesha watoto wake Kenya,
I remember one of them, a boss. She sent her or his children in Kenya.
shule yenye maadili ya ovyo.
The bad repute,
Mtoto akaja ni mvuta bangi, mlevi wa kutupa.
and the children came smoking marijuana and drinking.
Yule mzee siku moja mtoto akawajia na sime,
And that old, they come with panga.
sema, "Daddy, I need money, I need money,
I need, Baba, nataka hela.
I need money."
Nataka hela.
Na kuna siku anachukua gari la baba yake anaenda na paki bar.
And taking the vehicle of his father and turning the back.
Mbaya zaidi, baba yake ni born again,
And the bad thing, his father, the born again,
lakini kwenye eneo la familia kaboronga.
but in the area of family raising, he didn't do good.
Mungu atusaidie.
May God help us.
Vile vilima, naomba nitoke huko kwa sababu ya muda.
Let me, because of time, let me go back to where.
Naomba nije kwenye kipengele cha pili cha kazi ya chumvi.
Let me come to the second function of the salt.
Chumvi ina kazi ya kupreserve.
Salt is used to preserve.
Ina kazi ya kuhifadhi.
Kuhifadhi, to preserve.
Kabla ya enzi za refrigerator tulikuwa tunatumia chumvi.
Before the refrigerators, salt were used to preserve.
Vijana wangu, naomba mnirushie clip hiyo. Naenda kumaliza, watoto wa Mungu.
I'm going to conclude shortly.
Kazi kubwa ya chumvi ni kuhifadhi.
One of the main functions of the salt is to preserve.
Umeme ukikatika, ukipaka nyama chumvi, kesho inakuwa vizuri.
When you have no power, you salt the meat, it will be good tomorrow.
Hallelujah.
Hallelujah.
Tuna kazi kama kanisa
We have, as a church, we have a work
ya kuhakikisha kwamba maadili duniani yanazingatiwa.
to make sure we preserve the morality in the world.
Kuna huyu mwamba, naomba uniwekee sauti.
There is this,
Naomba uniwekee sauti tafadhali. Hallelujah. Sina background ya maisha ya Trump,
I have no background of the life of the Donald Trump,
lakini nahisi ana nuru ya Mungu.
but he has some light of God.
Yale maombi tuliyokuwa tunayaomba miaka kama miwili iliyopita.
The prayer that we used to pray some 2 years ago.
Gender insanity being
Msikilize huyu mwamba alichokisema. Naomba ianze mwanzo tafadhali.
the left-wing gender insanity being pushed on our children is an act of child abuse. Very simple. Here's my plan to stop the chemical, physical, and emotional mutilation of our youth. On day one, I will revoke Joe Biden's cruel policies on so-called gender-affirming care. Ridiculous. A process that includes giving kids puberty blockers, mutating their physical appearance, and ultimately performing surgery on minor children. Can you believe this? I will sign a new executive order instructing every federal agency to cease all programs that promote the concept of sex and gender transition at any age. I will then ask Congress to permanently stop federal taxpayer dollars from being used to promote or pay for these procedures and pass a law prohibiting child sexual mutilation in all 50 states. It'll go very quickly. I will declare that any hospital or healthcare provider that participates in the chemical or physical mutilation of minor youth will no longer meet federal health and safety standards for Medicaid and Medicare and will be terminated from the program immediately. Furthermore, I will support the creation of a private right of action for victims to sue doctors who have unforgivably performed these procedures on minor children. The Department of Justice will investigate Big Pharma and the big hospital networks to determine whether they have deliberately covered up horrific long-term side effects of sex transitions in order to get rich at the expense of vulnerable patients, in this case, very vulnerable. We will also investigate whether Big Pharma or others have illegally marketed hormones and puberty blockers, which are in no way licensed or approved for this use. My Department of Education will inform states and school districts that if any teacher or school official suggests to a child that they could be trapped in the wrong body, they will be faced with severe consequences, including potential civil rights violations for sex discrimination and the elimination of federal funding. As part of our new credentialing body for teachers, we will promote positive education about the nuclear family, the roles of mothers and fathers, and celebrating rather than erasing the things that make men and women different and unique. I will ask Congress to pass a bill establishing that the only genders recognized by the United States government are male and female, and they are assigned at birth. The bill will also make clear that Title IX prohibits men from participating in women's sports, and we will protect the rights of parents from being forced to allow their minor child to assume a gender which is new and an identity without the parent's consent. The identity will not be new, and it will not be without parental consent. No serious country should be telling its children that they were born with the wrong gender, a concept that was never heard of in all of human history. Nobody's ever heard of this, what's happening today. It was all when the radical left invented it just a few years ago. Under my leadership, this madness will end. Thank you very much.
Amen. Mnampigia Trump makofi.
We clap for Donald Trump.
Mpigieni Bwana Yesu makofi.
Now clap for Jesus.
Haleluya.
Hallelujah.
Najua vijichumvi vitaibuka vichache vichache kusapoti hiyo speech ya huyo mwamba.
But I know there are swords to support that speech.
Lakini kuna miamba iliwahi kutokea Afrika
But there are also strong people raised from Africa to stand against the homosexuality concepts.
kupinga masuala ya homosexuality. Nchi ya jirani tu hapo.
Our neighbor there,
Huo msimamo huo.
their stand.
Bwana tusaidie. Kwenye kitabu cha Waamuzi sura ya 9 mstari wa 45.
May God help us.
Nitasoma kwa haraka.
Judges chapter 9, 45.
Abimeleki akapigana na huo mji mchana kutwa, akautoa mji, akawaua watu waliokuwamo ndani yake. Kisha akauteketeza mji na kutia chumvi. Na kutia chumvi.
So he put salt in the city.
Bwana tusaidie.
May Lord help us.
Chumvi inaua ardhi.
Salt may kill the land.
Inaua.
It kills.
Na ndio maana ukimwaga kilo kadhaa kwenye mti,
If you throw a few kilos around the tree, if it's too much, it will dry.
ukizidisha mti unakauka. Kanisa linalojitambua
The church that understands themselves
lina mamlaka ya kuhakikisha kwamba doctrine zisizo sahihi duniani haziendelei,
has authority to stop every bad doctrines
kwa maombi na kwa kusema.
through prayers and through uttering.
Tuna uwezo huo.
We have that capacity.
Ikishindikana kimwili, tunaingia katika ulimwengu wa roho kuiharibu ardhi kama chumvi.
If not possible through the heart, we go through spiritual realm to destroy the land as salt.
Tuna uwezo huo kama kanisa.
We have that capacity as a church.
Tuna uwezo wa kusema no to homosexuality.
Tunaweza kusema hapana kwa ushoga.
Tuna uwezo huo.
We have that ability.
Na anachofanya Mungu mkuu, anawainua magiants kama hawa
What does God, great God did is raising giant people like this one.
wenye uwezo wa kusema tunatambua gender mbili tu Amerika, mume na mke.
Those who can say that we have only two gender, male and female.
Ole wako ujitokeze.
So woe to whoever we raise.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Hiyo ni kazi ya kanisa.
That is the work of the church.
We can destroy the power of the enemy.
Tunaweza kuziharibu kazi za adui.
We have that capability.
Tunao uwezo.
Tunayo.
We have, hallelujah.
Hallelujah. Tunaweza kusema tabia ya kiongozi huyu hapana.
We can say the habit of this leader, no.
Tuna uwezo huo.
We have the capacity.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Tuna uwezo huo.
We have that ability.
Yesu siku moja alitishiwa na mtu mmoja. Yesu
Jesus was threatened by a certain person.
akamwambia, ukamwambia yule mbweha.
He said, just tell that folk,
Kwa hiyo kuna nyakati tunakuwa violence.
there are times tunakuwa wakali.
Zipo nyakati hizo.
There are those times.
Kanisa sio kila wakati kondoo tu.
It's not a lamb all the time.
Kuna wakati unageuka kuwa simba kama kanisa.
There are times we change as a church to be a lion.
Tuna wakati una uwezo wa kurarua.
We can just eat.
Kuna wakati una uwezo wa kutumia mamlaka ya kusema hapana kwa dhambi,
We can use our authority and say no to sin.
wa kusema hapana kwa dunia, kwa sababu sisi ni chumvi.
And say no to the world because we are the salt.
Abimeleki aliposhughulikia maadui wale,
When Abimelech was dealt with the enemies and the land was put the salt that nothing can grow there.
dunia akaitia chumvi isiote kitu chochote. Tuna uwezo wa kulaani kazi za mashetani kwenye mitaa yetu.
We can cast the work of the devil.
Tuna uwezo huo, tuna uwezo huo.
In our area, we have that ability. We have that ability.
Tuliwahi kuishi kwenye mtaa fulani, kuna kitu tulikilaani.
We lived once in one street. We cast a certain thing.
Tulikuta danguro fulani inaendekeza mambo ya kipuuzi.
There is a prostitute house there.
Mimi na mke wangu tukailaani nikiwa Kilimanjaro.
My wife and I, we casted it when I was in Kilimanjaro.
Mwambia tunaipa siku chache ifungwe.
We gave few days to be closed.
Kwa kushangaza tukakuta imefungwa
For few time, amazing, it was closed.
na haipo mpaka kesho.
And it's not there till tomorrow.
Tulipita hivi karibuni kakuta wamebomoa, wamejenga kitu kingine.
We passed there recently and it was broken down.
Kwa hiyo ile laana ilikolea.
That curse worked.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Jiambie mimi ni kanisa, ni chumvi ya dunia.
Say, I am the church. I am the salt of the world.
Nina uwezo wa kuathiri dunia na kuitia ladha dunia.
I have ability to influence the world and to bring taste to the world.
Naomba tusimame.
Let us raise.
Sema mhubiri, mbona umetupa nondo za hatari kabisa leo?
The material you gave us are dangerous.
Lakini kwenye kitabu cha Yohana sura ya 15 mstari wa 5,
In the book of John chapter 15, verse 5.
maandiko yanasema mimi ni mzabibu nanyi ni matawi.
I am a vine and you are the branches.
Akae ndani yangu akae ndani yangu nami ndani yake, huyo huzaa sana.
He who abides in me and I in him bears much fruit.
Maana pasipo mimi ninyi hamwezi kufanya jambo lolote.
For without me you cannot do nothing.
You know friends, we cannot affect the world without Jesus.
Unajua marafiki, hatuwezi kuiathiri dunia bila Yesu.
Tukijiattach kwa Yesu kama matawi,
If you attach to Jesus as branches,
tutasababisha mambo ya ajabu sana duniani.
we will cause a lot of things in this world.
Kanisa la ICC litakuwa kanisa la mitume.
The church of ICC will be the church of Senate.
Watu watagusa ukuta tu wa ICC wanapokea uponyaji.
People will just touch the wall of the church and get healing.
Watu wakiingia tu ICC kama na mapepo yanawaachia,
If they are demonic, once they come here, the demon will get out.
kama ilivyokuwa na Yothi.
The way it was in Naioth.
Mimi ni mzabibu nanyi ni matawi.
I am the vine and you are the branches.
Naomba usijisumbue.
Lord, not disturb me.
Yupo mzabibu
There is a vine
na sisi ni matawi.
and we are the branches.
Tumwambie tu mzabibu asubuhi ya leo,
Let us tell the vine this morning
tunajisikia kupungukiwa,
that we are inadequate.
hatujaiathiri dunia kama inavyotakiwa,
We have not influenced the world the way it required, but help us.
lakini tusaidie, maana tutaweza tu kuzaa
But But we can just bear fruits
pale tutakapokuwa kwako.
as long as we are connected to you.
Let us pray together.
Hebu tuombe pamoja.
Mungu wetu, tunakushukuru. Asante kwa wema na fadhili na rehema zako.
Lord, we thank you. You've been so good, Lord.
Nililisema neno hili mbele ya watakatifu wako uwapendao sana.
Say this word before your saints whom you love so much.
Umenipa neema ya kulifikisha ujumbe huu mbele zako.
You may give me grace to deliver this word.
Ninakushukuru kwa vile halijaangukia kwenye mwamba na kwenye udongo usio na kwenye mwamba,
I thank you because it does not fall in the dry ground,
bali iliangukia kwenye udongo mzuri.
but it falls in the good soil.
Mungu mtakatifu, saidie kama kanisa tuwe chumvi ya dunia.
Holy God, help us as a church to be a salt of this world.
Kwa jina la Yesu aliye hai, naomba utusaidie tuwe chumvi ya dunia.
In the name of living Jesus, help us, O Lord, to be a salt of this world.
Tusaidie, naomba utusaidie.
Help us, O Lord. Help us, O Lord. We pray.
Tunayatubia matendo yetu mafu, tunayatubia, tusimamishe palipo na nafasi,
We repent for our deed. We repent to raise us again, O Lord.
kwa jina la Yesu aliye hai.
In the name of Jesus.
Amen.
Amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
Kabla hatujakaa watoto wa Mungu,
Before we get seated, children of God,
tunaenda kuwapokea watoto watumishi wanaotaka kuokoka asubuhi ya leo.
we are going to receive the servant of God who want to give their life to Jesus.
Kuna mtu anatamani kuwa sehemu ya kanisa kwa kuokoka?
If you want to be part of this church through giving your life to Jesus, please come forward.
Naomba uje mbele tafadhali tukuombee.
We want to pray for you.
Kama kuna mtu hajaokoka katikati yetu,
If you are not saved,
tunatamani uwe chumvi halisi ya dunia.
we want you to be a true salt of this world.
Naomba uje mbele tafadhali.
Please come forward.
Njoo mbele, njoo mbele, njoo mbele.
Come forward, please.
Tunakusubiri.
We are waiting.
Baba, asante
Father, thank you
kwa huduma hii.
for this ministry.
Asante kwa ajili ya watoto wako.
Thank you for your children.
Ulisema haya yote kwao
You said you spoke all this to me because you love them
kwa sababu unawapenda na kwa sababu unatufurahia.
and because you are glad with us.
Siku zote unafurahia matendo yetu mema.
Always you are glad to our good deeds.
Tutakuwa mfano wa mlima,
For example of the mountains, we will be an example of the mountain where the world will run to us because of our good actions.
tutakuwa mfano wa kilima ambapo ulimwengu utatukimbilia kwa sababu ya matendo yetu mema, katika jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Amen.
Amen.